Nadhani nawe pia unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wameshakutana na hii skendo ya Irene Uwoya kuhusishwa kutoka kimapenzi na mchezaji wa kikosi cha wananchi, mshambuliaji hatari Fiston Kalala Mayele. Ni mapicha picha mengi sana ambayo alianza kutembea siku ya hapo jana video clips ambazo zilirekodiwa na kuvujishwa na Aristote kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiachia caption ambazo zinaashiria kwamba wawili hao hivi sasa wana date ama wapo katika mahusiano. Of course alianza na video hii hapa ambayo alipost and then akaandika Irene Uwoya ana enjoy na baby wake, afu akamtagi Fiston Mayele, then akaandika Mayele kurudi Kongo ndo basi tena. So hii ikawaweka wazi kabisa mashabiki na wafuatiliaji wa mastori ya burudani kwamba Fiston Kalala Mayele right now yupo katika penzi zito na Irene Uwoya, lakini ukweli hivi sasa umebainika, nami niko hapa kwa ajili ya kukufungulia ukweli huo na kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Hakuna mapenzi wala nini hapo. Yeah, so tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza kila kitu. Lakini naomba nikukumbushe subscribe ili usiwapitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Anyways, and then pia Aristote aliendelea kwa kupost video nyingine hii hapa ambayo inawaonyesha wawili hawa wakiwa katika ndinga, and then akaandika Mayele, akamtag Irene Uwoya, then akaandika Mayele anakwambia Irene ndo ilikuwa PC ya ndoto yake. Noma sana. Comment ni nyingi sana katika hizi post za Aristote, huku watu wengi wanaonesha kushtushwa na issue hiyo kwa sababu of course imekuwa ni ghafla sana, yani imekuja ghafla binivu, noma. Anyways, sasa hii leo bwana Mayele mwenyewe kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram amedondoka pale and then ametufungua ni kipi ambacho kinaendelea kati yake yeye na Irene Uwoya. Of course kubwa ni kwamba walikuwa katika harakati za kuandaa promo ama matangazo kwa ajili ya maduka ya GSM. So walikuwa wakipromote nguo za GSM. That's why wakapiga picha zile time ambayo walikuwa wakielekea katika hiyo project yao. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hiyo issue ya promotion ya hizi nguo Irene akaamua itumie kama kiki sasa na kumfanya azungumziwe ya nini, make attention, kwa sababu of course tunafahamu kwa sasa Irene design kama vile mashabiki wameanza kumsahau. So Irene kwa kushirikiana na Aristote wakaamua kuifanya hiyo kama kiki. Sasa Mayele ameandika kupitia Instagram yake and then amepost picha hizi hapa ambazo unaziona akiwa yeye na Uwoya na watoto, yani kama familia fulani. Then akaandika, katika msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, tembelea maduka ya GSM Mall kwani kuna pamba za uhakika uweze kuwaka wewe na familia yako. Japo bado wabongo wamekuwa ni wagumu kuelewa juu ya hiki ambacho Mayele amekiandika na hizi picha ambazo amezipost katika comment. Watu wengi sana ambao wanazidi kuuliza kwamba Mayele vipi unaishi hapo eh? Huyo ndo shemeji yetu na nini? Mambo yamekuwa ni mengi kweli, lakini Mayele amekusheka wazi kabisa kwamba hizi ni picha za kibiashara, ni picha za kupromote biashara, na hili ni jambo la kawaida kabisa kwa mastaa wakubwa kupiga picha mbalimbali. Wanaweza wakaigiza hata kama maybe wana date na nini, yani wanaweza wakapiga picha ambazo zinaonyesha maudhui design kama vile ni mke na mume, lakini zinakuwa na lengo tu la kupromote biashara fulani. Hiyo imekuwa ni kawaida tu, so baadhi ya watu wamekuwa ni wagumu kuelewa juu ya hiki ambacho Mayele amekiandika hapo. Na katika hizi picha wanaonekana ni kama vile familia kama ambavyo unaona, japo wamependeza kiukweli, wamependezea, au sio? Ama unaonaje? Lakini mimi kwa upande wangu naona of course kama ingekuwa ni serious wamependeza tu ama nini bwana eh? Okay, so mambo ndo yako hivyo. Kama nawe pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako njia panda hawaelewi which is which, Basi mimi nimekusanua, au sio? Okay. Kumbuka kwamba Fiston Kalala Mayele ana mkewe bwana huko kwao Kongo, lakini pia ana watoto. So taarifa hizi za kwamba Mayele kwa sasa ana date na UWOYA zipuuzwe. Hizi ni stories za Bongo. Subscribe kwa bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote burudani kila siku, lakini bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.